Yaani kwa huu muda mchache niliofika hapa ofisini kwangu kumeshakuwa na mafaili kibao, walimu wanataka kuhama. Sasa nikawa najiuliza kwa nini walimu hawa wote wanahitaji kuhama? Yaani kumbe tatizo ni hili la kulala wazi. Watu waliangua kicheko kilichodumu kwa sekunde kadhaa kabla ya kuendelea. Sasa umeenda leo ukafungua mlango, ukamka unaufunga, ukaenda ukaufungua tena, yakaufunga, ukaufungua tena, akaufunga. Si bora muache mwalimu wa watu alale tu. Watu waliangua tena vicheko mara baada ya kauli hiyo. Sasa nasema hivi, muache walimu wafundishe. Na kama hii tabia itaendelea basi nitakuja kuifunga hii shule. Ina bora mabanda tufugie tu kuku tujue moja tu kwamba tuna shule, kuliko kukusumbua walimu wetu tu ambao wanatoka mbali kuja huku kuwapatia elimu watoto wenu, alafu nyinyi mnawasumbua tu. Sijui tutakuwa tumeelewana. Zilisikika sauti za kukubaliana na huku makofi yalikuwa yanafuatia. Nikatuliza uso wangu niliokuwa nimeukunja kwa hasira kweli kweli. Nilikuwa natazama huku na kule kuwatazama watu wao waliokuwa wanalipuka kwa shangwe. Nikazishusha pumzi na kisha nikaendelea tu kuzungumza. Haya, kwa leo hii nafunga kikao na kisha naondoka. Kuanzia leo mwenyekiti wa kijiji pamoja na watendaji wangu nawapatia mwezi huu tu. Nilizungumza pale na huku nilikuwa naonyesha ishara ya moja kwa kidole. Nisisikie tena mwalimu amerushwa kichurachura, nisisikie tena mchanga kumwagika ndani, nisisikie tena milango inafunguliwa, na nisisikie kabisa matukio yote ya kichawi sijui nini mtu kazaa parachichi. Nisisikie tena kuanzia leo hapa kijijini. Nikisikia ndio kama nilivyosema, na kuja kufunga shule kabisa. Sawa sawa. Sawa baba. Haya, salamu aleikum. Nilizungumza pale na kuelekwa na nyanyua mafaili yangu na kisha kuzianza hatua kutoka katika eneo hili ambalo tulikuwa tumeitisha mkutano. Nyuma yangu nilisikia watu walikuwa wanaitikia tu. Wa salam, waliitikia vile na huko vicheko vilikuwa vinafuatia. Wasaidizi wangu wakanifuata nyuma yangu, tukazipiga hatua pamoja kuelekea alipo magari ya serikali ambayo haya tulikuwa ndio tumefika nayo. Tulimwacha mwenyekiti wa kijiji pamoja na mkuu wa shule alikuwa anaendelea tu kuzungumza na wananchi katika mkutano huo niliokuwa nimealikwa. Tukafanikiwa kuyafikia magari na kuingia ndani na kisha tukainua mwendo. Usiku wa siku hiyo sasa, nikiwa niko ndani ya chumba changu katika nyumba kubwa niliyokuwa nimekabidhiwa na serikali, mara baada ya kuripoti kazini, kiubaridi cha mtambo wa kupoza hewa maarufu kama AC ulikuwa unanipatia sababu kedekede za kufaidi usingizi juu ya godoro lenye ujazo wa inchi 10. Kwa mbali hisia za wanawake ambao nilishawahi kukutana nao mara kadhaa katika uwanja wa mapenzi walikuwa na usindikiza usingizi huu. Nikajikuta sasa nikiwa na tabasamu mara baada ya akili yangu kukumbuka mitindo mbalimbali yenye ustadi niliyowaweka mabinti hao tulipokuwa tunakutana. Ghafla sasa tabasamu langu lilikatika, halikuwa limekatika kwa kupenda, ilikuwa na mara baada ya masikio yangu kuipokea sauti iliyokuwa inazungumzisha. Wecheka tu. Niliyafumbua macho yangu kwa nguvu kweli kweli. Macho yangu yalikuwa yamegongana na macho ya mzee ambaye huyu hakuwa ni mgeni kabisa katika macho yangu. Niliyatoa macho kumshangaa na huku nilikuwa narejea nyuma mara baada ya kumuona akiwa mtupu kabisa, na tena ilikuwa ni ndani ya chumba changu bila kumfungulia mlango. Umeingiaje humo ndani kwangu? Niliuliza pale na huku nilikuwa natweta mwenyewe. Hakuna jibu lolote alilokuwa amelitoa zaidi ya kuonyesha tabasamu na huku alikuwa ananitupia macho yake usoni. Akaanza kuzipiga hatua kunisogelea tu, nami nikawa nazidi kurudi nyuma zaidi. Walinzi, walinzi, nilianza kuita vile na huku nilikuwa najinyanyua pale kitandani. Ebu acha kelele wewe, alitoa sauti yake iliyojaa ukali kunielekezea mimi. Ilibidi tu nitulie. Nilitulia na huku nilikuwa namtazama tu kwa uoga. Umesema kwamba unataka ufunge shule, si ndio maana yake? Yaani mtoto mdogo kama wewe unataka kutupangia sisi maisha kweli? Umekuja juzi tu hapo nataka utupande mtweni. Nilibaki nikiwa nimeganda tu nikiwa namtazama tu, wakati mzee huyu ambaye alikuwa uchi wa mnyama alikuwa ananikodolea macho yake tu. Sasa nakwambia kwamba ole wako nikusikie tena unakuja kututia mikwara. Ole wako nakwambia. Alimaliza kuzungumza hivyo pamoja na sonyo ambalo hili lilimfanya ageuke tayari kwa kuondoka, lakini kabla hajaufikia mlango aligeuza uso wake na kisha kunitazama. Akanitazama kwa jicho lake kali, aliganda akiwa ananitazama tu kwa muda, na huku alikuwa anaupeleka mkono wake kwenye mzigo wake wa siri. Niliyakotoa macho yangu kumtazama tu. Ndipo sasa nilipomuona alikuwa anautoa mkono huo na kisha kurusha kwa nguvu kuuelekezea upande wangu mithili ya mtu anayerusha jiwe ambalo hili alikuwa ameliokota chini hivi. Ghafla sasa nikasikia kitu mithili ya mwiba wa samaki umenikwama kooni mara baada ya mzee huyo kurusha mkono ule kunielekezea mimi.
Kabla sijakaa vizuri, nilishtuka mkono wa kiume wa mzee huyu ulikuwa unatoa kwenye nyeti zangu na kuanza kuzivuta kama vile alikuwa anataka kuzinyofoa. Jamani, nilitoa ukunga wa kelele nikiwa nakurupuka kutokea kwenye kitanda ambapo nilikuwa nimelala. Kijasho chembamba kilikuwa kinanitoka na hofu ilikuwa jirani wa karibu yangu kabisa. Nilipoyaangaza macho yangu huko na kule, ndipo sasa nilipojikuta kwamba nipo ndani ya chumba changu katika nyumba yangu kubwa iliyopo maeneo ya kwa Lulenge, ambapo hapo nilikuwa nimejilaza tangu usiku ulipokuwa umeingia. Na hapo sasa ilikuwa ni asubuhi. Nikautua uso wangu kwenye nyeti zangu. Nilizitoa pumzi za afueni mara baada ya kuziona zikiwa salama kabisa. Hii ndoto sasa mbona mimi sielewi? Na ni kwa nini imekuwa ni ndoto yenye kujirudia rudia mara nyingi? Na huku wa wilaya nimeutolea wapi mimi? Nilikuwa najiuliza pale maswali na huko nilikuwa najisonya sonya tu kutokea pale kitandani. Ni kweli kabisa ndoto hiyo ilikuwa najirudia mara kwa mara, lakini safari hiyo ilikuwa ni balaa zaidi. Siku zote ilikuwa naishia pale tu penye kuzungumza na wanakijiji pasipokuwa na mwendelezo, lakini leo hii iliendelea mpaka kufikia hatua ya kutokewa na mzee huyu nisiyekuwa namtambua ndani ya chumba changu. Hii maana yake ilikuwa ni nini? Bado sikuelewa kabisa. Nikapotezea tu kwa kurusha mikono yangu na huko nilikuwa najiinua kutokea pale kitandani. Nikatulisha nyayo zangu sakafuni. Wakati nyayo zangu zikiwa sakafuni, kuna kitu nilikihisi nimekikanyaga hivi. Niliinamisha uso wangu kutazama ni kitu gani ambacho nilikuwa nimekikanyaga katika nyayo zangu. Barua? Nilijiachia swali na huko nilikuwa nikitazama kwa makini hicho ambacho kilikuwa chini ya nyayo zangu. Nikajitafakarisha kwa muda kabla ya kuamua kuinama kuokota karatasi ile iliyokuwa imekunjwa kunjwa vyema kabisa pale sakafuni. Nikaikamata na kisha kunyanyuka nayo, nikaisogeza karibu na uso wangu. Nilianza kuifungua fungua mara baada ya kuiona ilikuwa imekunjwa fulani hivi mara mbili. Kichwa kidogo hupunza kichwa kikubwa. Hayo ndiyo maandishi niliyokutana nayo katika karatasi hiyo. Nikanyanyua uso wangu na kutazama mbele, na huko nilikuwa nafikiria maana ya maandishi hayo kwenye karatasi pamoja na yule ambaye ameleta karatasi hiyo. Ni nani aliyekileta humo ndani? Na ni nani aliandika pia? Wala sikupata jibu. Nilibaki bado tu nimedua nikiwa nashangaa uwepo wa karatasi ile kiganjani mwangu. Safari ngumu ya kuitafuta jinsia yangu. Hii ni sehemu ya kwanza. Mtunzi anaitwa Hansi Marcelin. Mimi naitwa Felix Mwenda kutoka hapa Simulizi Mix. Nambari zetu ni 0677 062 012. Simulizi hii ipo pia kwenye application ya SMX app ambayo hii unaweza kuipata kwenye Google Play Store ukaenjoy mwendelezo wa simulizi hii nzuri. Inaitwa Safari Ngumu ya Kuitafuta Jinsia Yangu. Patamu hapo eh? Ndoto ile ambayo haikuwa mara ya kwanza kuiota, ukichanganya na uwepo wa kikaratasi chenye maandishi yenye utata chumbani mwangu, vilinivuruga akili kisawasawa. Sikuelewa kabisa na vipi kilifika ndani ya chumba changu wakati milango yote nilikuwa nimeifunga kwa ufunguo. Nilikuwa nimefunga wakati nilikuwa naingia kitandani kulala usiku wa kabla ya asubuhi hiyo ulipoingia. Wakati nilikuwa nazipiga hatua kuelekea mlango wa chumbani ambao huu ukifunguka na kutana na sebule kubwa iliyobeba samani nyingi pamoja na kunakishiwa na mlango wa geti la chuma. Masikioni mwangu nilipokea sauti ya vishindo vya watu walikuwa wanatembea kwa hatua za haraka haraka upande wa dirishani. Kilichonishtua zaidi sio vishindo hivyo, bali ilikuwa ni sauti za mmoja kati ya watu hao walikuwa wanataja jina langu. Nikazipiga hatua za haraka haraka kusogelea dirishani kujaribu kuwatazama watu wale nipate kuwatambua ni akina nani. Nikalifikia dirisha na kisha kufunua pazia ambalo hili lilikuwa limetambaa katika dirisha hilo kabla ya kupachika uso wangu. Bahati haikuwa kwangu, tayari wahusika walikuwa wameshatokomea. Nikiwa najishauri kujitoa pale dirishani hapo, masikio yangu yalipokea sauti ya mlango wa geti ulikuwa na gongwa gongwa kwa utulivu fulani hivi. Nikaiendea fulana yangu niliyokuwa nimeitundika kwenye msumari uliopo katika mlango wa kuingilia chumbani humo, nikaipachika katika mwili wangu nikiwa nimevalia na bukta nyepesi chini. Nikazianza hatua kuelekea sebuleni mara baada ya mlango huo wa chumbani kuufungua. Nilifanikiwa kutokea sebuleni na punde nikaufikia mlango wa getini. Niliufungua mlango ule, ndipo sasa nilipokutana na binti wa rika langu. Mwanaidi ama Mwajuma ndio majina ambayo aliyokuwa anatambulika nayo mtaani hapo. Hata sijui ni kwa nini alikuwa na majina mawili, lakini haya yote alikuwa anatambulika nayo hapa mtaani.
Alikuwa ni mke wa mmoja kati ya wapangaji wangu katika nyumba hiyo ambayo nilikuwa naishi. Huyu anaitwa Mzee Nchunjugo, ambaye umri wake ulikuwa umeenda tofauti na umri wa Mwanaidi mwenyewe. Kwa kuwatazama tu utajua kwamba mzee huyo alikuwa amemwacha mbali Mwanaidi kwa zaidi ya miaka kama 15 hivi. Kimwana, vipi, umefuata kitu gani asubuhi yote hii? Nilimuuliza swali hilo kwa sauti iliyojaa utulivu, na huko macho yangu nilikuwa nimeyatuliza kwake tu. Nilikuwa nikihangaisha hangaisha huko na kule tu. Nimekufuata wewe, Mwanaidi alizungumza vile, na huko alikuwa ananisukuma na kuzama ndani mwangu. Japo nilijitahidi sana kumzuia, lakini bado ilishindikana. Nikajitoa mlangoni hapo na kisha kusogea nje kwenye kibaraza. Nilisimama na kisha kuyaruhusu macho yangu kutazama huko na kule. Mara baada ya kuona kulikuwa na usalama, nikaamua sasa kurejea ndani. Nikaufunga vyema mlango na kisha kujishusha sebuleni, ambapo hapo kulikuwa kumezama kwa chini kidogo. Nilianza kuzipiga hatua kumsogelea Mwanaidi ambaye huyu alikuwa amejiketisha katika moja kati ya sofa ya kukalia mtu mmoja ambayo hii ilikuwepo pale sebuleni, na huko nilikuwa namtumbulia macho tu. Nilimfikia na kisha kusimama mbele yake na kisha nikaikunja mikono yangu kifuani mwangu. Shida gani tena iliyokuleta asubuhi yote hii? Nimekufuata wewe Diki, alizungumza vile kwa sauti iliyojaa upole, na huku alikuwa ananitazama wakati vidole vyake alikuwa anavichezesha pamoja. Umenifuata mimi kivipi wakati wewe ni mke wa mtu Kimwana? Na umesema kwamba tayari mume wako ameshaanza kukutilia mashaka. Kwa nini sasa usiwe mbali na mimi? Achana na habari za mke wa mtu Diki. Kwa mbali na wewe sahau kabisa. Alizungumza pale na huku alikuwa anajiinua kutokea pale kwenye sofa ambapo alikuwa ameketi. Alisimama mbele yangu na kisha kusababisha tuangaliane hivi. Mume wangu ameenda huko kwa nyumba kubwa yake huko, alizungumza pale na huku alikuwa anautoa mkono wake wa kuume kifuani mwangu. Lakini kuna kitu alionyesha wazi kabisa kwamba kilikuwa ndani ya moyo wake. Hakuzungumza chochote, badala yake akainamisha uso wake chini. Niliishia kupoa tu. Mwanaidi, niliita vile na huku nilikuwa namtazama sambamba nikiwa nanyanyua kidevu chake hivi. Aliunyanyua uso wake na kisha kunitazama. Kuna tatizo lolote? Akatikisa kichwa kukubali kwamba ni kweli kulikuwa na tatizo. Niliganisha uso wangu kumtazama kwa makini na huku moyo wangu ulikuwa unaanza kudunda dunda mdogo mdogo hivi. Diki, mimi ni... Kabla hatajamaliza kuzungumza alichokuwa anahitaji kuzungumza, sauti ya mlango wa geti kugongwa kwa fujo ikatawala masikioni mwetu. Wote kwa pamoja tulielekeza macho yetu mlangoni na huku Mwanaidi alikuwa amebaki tu amebakisha maneno kinywani mwake bila kuyamaliza. Niliganda nikiwa nasikilizia tu kama sauti hiyo itarudia tena kwa mara nyingine. Ni kweli kabisa ilisikika tena kwa mara nyingine. Ndipo sasa nikajikuta niko napaza sauti kuuliza, nani? Na ni Samboye bwana, mbona unapayuka tena? Sauti ya kike ndiyo iliyosikika kujibu swali ambalo nilikuwa nimeliachia. Haikuwa ni sauti nyingine kabisa masikioni mwangu. Huyo pia alikuwa ni mke wa mmoja kati ya wapangaji wangu wengine, ambaye yeye pamoja na mumewe wote walikuwa ni vijana kabisa. Huyo naye nilikuwa na historia naye ndefu tu, lakini kwa ufupi ni kwamba tulikuwa katika mahusiano, na mahusiano yetu alianza siku moja binti huyu alipokuja na kuomba niwavumilie kodi. Ilikuwa ni maagizo ambayo alikuwa ametumwa na mumewe. Mara baada ya mimi sasa kuonekana kwamba nilikuwa ni mgumu sana nikisimamia msimamo wa kulipa pesa ya kodi kwa wakati, ndipo sasa huyu mwanadada akanitunuku tunda lake la siri. Hapo ndipo sasa uhusiano wetu ulipoanza, kiasi hata cha kuja kulala na mimi mara moja moja mumewe anapokuwa ameingia kazini zamu ya usiku. Hayo yote yalifanyika kwa siri kubwa kweli kweli kama ilivyokuwa kwa Mwanaidi. Na kwa kuwa nyumba yangu upande wa uani ambapo ndipo kulikuwa na wapangaji nilikuwa nimepatenganisha na upande wa barazani, kwa hivyo hakuna aliyekuwa akiona wakati ninapotaka kufanya jambo langu, labda nipende mwenyewe tu. Basi mara baada ya sauti ya binti huyu aliyekuwa anafahamika kwa jina la Mage kulijibu swali ambalo nilikuwa nimemwachia, niligeuza uso wangu nikiwa namtazama Mwanaidi. Nilikutana na uso wa Mwanaidi akinitazama kama aliyekuwa akifahamu kitu ambacho kilikuwa kinaendelea. Nikajiondoa pale ambapo nilikuwa nimesimama na Mwanaidi, nikaanza kuzipiga hatua za haraka haraka kuelekea mlango tu. Niliufikia mlango na kisha kufungua haraka haraka, nikaelekea nje. Mara baada ya kufungua, niliukamatia mkono wa Mage na kutoka naye mkuku mkuku nikiwa nashuka naye chini ya kibaraza. Mara baada ya kufika usawa ambao nilihisi Mwanaidi asingeweza kusikia kilichokuwa kinaongelewa, nikasimama naye Mage pale pale. Unataka kitu gani wewe mwanamke jamani asubuhi yote hii?
Nilizungumza pale kwa sauti ya chini iliyokuwa inaonyesha kulalamika hivi. Kwani meseji zangu nazokutumia tangu usiku hujaziona ama ni dharau tu? Mage bwana, usijisaulisha kwamba wewe ni mke wa mtu bwana. Mimi nitajuaje kama meseji zinazotuma kwa namba zako usiku ni za kwako wewe? Kama alikuwa anatuma mume wako, je mimi nitajuaje? Achana na hizo habari za mke wa mtu bwana Dick. Tuka tunazungumza wenyewe basi, achana kabisa na habari za mume wangu. Huyo aliyekutumia meseji ni mimi, na nilishakwambia kabisa kwamba mume wangu hajui kusoma. Kwa hivyo kuhusu meseji muda wowote wala usiogope, ni mimi tu, hakuna mwingine ambaye atakuwa anakutumia. Sikiliza sasa Dick. Mimi nakuja, naenda kuandaa chai tunywe wote huko kwako huko. Nadhani unajua kinachofuata, sawa? Alizungumza pale kama cherehani bila kumeza mate na kisha aligeuka na kutaka kuondoka. Nikauwahi mkono wake na kisha kumzuia. Unataka uje wapi wewe? Nakuja kwangu? Kwa makubaliano yapi? Mimi na wewe toka lini tukawa na makubaliano Dick? Nani aliyekwambia wewe uninogeshe mimi? Kama ulijua kwamba kuna makubaliano basi usingeninogesha kama vile ulivyoninogesha Dick. Niache basi mie nije nijilie vyangu kaa kidume cha mbegu. Alizungumza pale Mage na huku alikuwa anang'atwa mkono wake mkononi mwangu na kisha akajitikisa kidogo kabla ya kuamua kuzipiga hatua kuelekea wali upande kilichopo chumba chake. Nilizishusha pumzi kwa nguvu na huku nilikuwa namtazama wakati mikono yangu nilikuwa nimeishikisha kiunoni mwangu tu wala nisipate lolote la kuzungumza. Lakini ile tu nageuka tayari kwa kurejea ndani kwangu, niligonga na macho kwa macho na Mwanaidi ambaye huyu alikuwa amesimama kwenye kibaraza cha kuingilia ndani kwangu. Nilisimama nikiwa nimeganda tu nikiwa namtazama Mwanaidi. Nilimwona Mwanaidi alikuwa anafuta chozi ambalo hili lilikuwa linatiririka shavuni mwake, na kisha alizipiga hatua kushuka kibarazani hapo na kuzianza hatua kuondoka, na huku alikuwa anaonyesha kuzibeba jaziba katika moyo wake. Mwanaidi. Nilikuwa naita vile, lakini Mwanaidi wala hakuitikia. Nikarusha mikono juu kwa dharau jambo hilo, na huku nilikuwa napandisha kibarazani na kuingia ndani. Niliingia chumbani kabisa. Niliingia moja kwa moja ndani ya bafu lililokuwa limeungana na chumba changu. Nilianza kujimwagia maji mara baada ya kubaki mtupu kabisa. Wakati nikiwa nahangaisha mikono yangu kusugua mwili wangu, kuna sauti ya kiume nilisikia ikipenya masikioni mwangu, ilikuwa inaita jina langu. Nilituliza mikono yangu kuipata vyema sauti hiyo, lakini kimya, sikuweza kuisikia tena. Nikajisogeza karibu na mlango wa kutokea bafuni humo. Nilifungua mlango wa kioo mlangoni hapo na kisha kuutolea nje ya bafu uso wangu. Nikaangaza angaza upande wa chumbani, lakini hakuna yote niliyemuona chumbani humo. Nikarudisha uso wangu na kisha kujisogeza pale pale kwa awali na kuendelea tu kujimwagia maji katika mwili wangu. Sauti ile ikajirudia tena kwa mara nyingine, lakini safari hii nilipotezea tu mara baada ya hisia zangu kunijia kwamba inawezekana alikuwa anaitwa Dickson mwingine na sio mimi. Basi nilioga vyema kabisa na kisha nikajitoa bafuni humo na kurejea chumbani. Nililiandia taulo na kisha kuanza kujikausha katika mwili wangu. Wakati nikiwa bize tu kulipitisha taulo hilo maeneo ya kichwani mwangu kuyakausha maji, kuna hisia zilipita katika mwili wangu, nikahisi dudu yangu ilikuwa inachezewa hivi. Nililitoa taulo upesi kichwani mwangu na kuyatuma macho yangu katikati ya mapaja yangu chini ya kitovu kuitazama dudu yangu. Hakuna chochote nilichokuwa nimekiona zaidi ya dudu hiyo ikiwa na bembea bembea tu. Nilishakuguna tu na upesi nilikuwa nalitupa hili taulo chini, nikalielekea kabati na kisha kulifungua. Nikatoa boxer, vest, jinsi pamoja na fulana yenye kola form 6 kama wengi wanavyopenda kuita. Nikapigilia mavazi hayo katika mwili wangu na kisha nikachukua simu yangu. Nilipoikagua vyema, ni kweli kabisa nilikutana na jumbe nyingi kutoka kwa namba ambayo hii nilikuwa nimesave M3 ambayo mwenyewe nilishajua kwamba alikuwa ni Mage. Hiyo M3 haikuwa bure bure tu, bali ilikuwa na maana yake. M ilisimama kama mpangaji, lakini tatu ilimaanisha kwamba katika wake wa wapangaji wangu watatu wote ambao walishanivulia nguo zao za ndani kabisa, basi Mage ndio alikuwa ni watatu, ukimwacha Mwanaidi pamoja na mke wa mpangaji mwingine aliyekuwa anaenda kwa jina la Mama Fatuma. Mage alikuwa ni watatu. Huyo Mama Fatuma wala jina lake halisi sikuwahi kabisa kulijua zaidi ya hilo tu la Fatuma la mtoto wake. Lakini huyu alikuwa amenitunuku utamu wake siku ya kwanza kabisa aliponiita chumbani kwake na mfungie taa yake. Mama Fatuma ama Mama Fete kama wengi walivyokuwa wanapenda kumuita, yeye alikuwa katika mitego yake mara baada ya kuzisikia habari zangu kutoka kwa shoga yake ambaye huyu alimleta yeye pamoja na mumewe kupanga hapo nyumbani kwangu kama dalali. Huyu shoga yake nilikuwa nimezoeana naye kweli kweli, Mazoea haya yalitokana na kunifunulia nguo mara baada ya usiku mmoja kukutana naye kwenye kigoma cha Uruguay kilichokuwa kinapigwa mtaa wa pili kutoka nyumbani kwangu. Nakumbuka siku hiyo nilikuwa na arosto kweli kweli. Naposema arosto simaanishi kwamba arosto ile ya wavutaji wa bangi wala wanusaji wa unga. Ni arosto ya kutokukutana na mwanamke kingono kwa muda mrefu. Kwa namna ambavyo nilikuwa nimejizoesha, ilikuwa ni ngumu sana kupitisha hata wiki moja bila kukutana na kipapatio cha kuku. Sasa siku hiyo ilikuwa na karibia wiki 3 bila kuonja wala kugusa kipapatio. Ndipo sasa niliposikia kwamba mtaani kulikuwa na sehemu kuna kigoma hivi, nikaona ndio nafasi pekee ya kuondosha arosto yangu. Mara baada ya kuhakikisha tumbo limeshajaa kwa msosi ambao nilikuwa nimeuandaa mwenyewe, nilifunga milango ya nyumbani kwangu na kujiondoa taratibu. Nilifika na kisha kutazama mabinti waliokuwa wanajiachia. Ni kama bahati bwana. Wakati nikiwa natazamisha macho yangu mbele kulipokuwa na mabinti waliokosa radhi kutoka kwa wazazi wao. Nasema waliokosa radhi kwa sababu pamoja na umati uliopo pale, lakini bado hawakuona aibu kabisa kuonyesha maungo yao ya ndani. Basi bwana, ndipo sasa binti huyo rafiki yake na mama Feti akaja na kisha kusimama karibu yangu kabisa. Pua zangu ndizo zilizokuwa za kwanza kutambua uwepo wake. Ilikuwa ni mara baada ya kunukishwa na harufu nzuri ya manukato ambayo alikuwa amepulizia. Niligeuza uso wangu na kisha kumtazama. Niliacha tabasamu tu kabla ya kumuongelesha. Mambo? Poa. Aliitikia vile kwa mkato tu na kisha kunitazama kidogo na kisha kurejesha uso wangu mbele. Nikaachia tabasamu na kisha nikajisogeza karibu yake kabisa. Nilisimama na huku nilikuwa natafuta namna sahihi ya kuzungumza na binti huyo. Nilifanikiwa kupata neno la kumwanzishia. Hivi ngoma huwa wanahitaji hii? Aligeuza shingo yake na kisha kunitazama. Japo nilikuwa nikitazama mbele, niliweza kumuona kwa jicho la pembeni akiwa ananitazama. Inaitwa Uruguay, akanijibu na kisha akaruhusu uso wake kutazama mbele tu. Nami niligeuza uso wangu na kisha kumtazama na huku nilikuwa namtupia swali jingine. Inaitwa Uruguay kwa maana ya sijui, alijibu vile kwa mkato tu akiwa anaonyesha kukerwa na maswali yangu. Nilibaki kimya tu nikiwa namtazama kwa muda. Hivyo naishi karibia na hapa? He, kakangu, mbona una maswali sana wewe? Alizungumza pale na huku alikuwa ananihama na kujisogeza sehemu nyingine ya kusimama. Niliachia tabasamu na huku nilikuwa namwacha aende tu. Basi nilibaki nikiwa nimesimama nikiwa naendelea tu kutazama namna wakosa radhi walivyokuwa wakizimwaga radhi. Japo ndani ya suruali yangu nilikuwa taabani. Bwana Saidi kichwa akiomba nafasi ya kutoka nje, lakini sikuacha kuendelea kutazama maungo ya wakina mama wale. Muda ulikuwa unazidi kwenda na usingizi nilikuwa nahisi ukininyemelea. Sikungoja tena, ingawa bado arosto yangu haikuisha zaidi ya kuiongezea tu. Niliamua sasa kujiondoa hapo ambapo tayari watu walikuwa wameshajaa, walikuwa na wazunguka wakosa radhi hao waliokuwa wakiendelea tu kutoa burudani. Mpaka naondoka yule binti wala sikumuona tena kutokea pale ambapo alikuwa amekimbilia awali. Nilifuata barabara kuelekea nyumbani na kuziendeleza hatua zangu haraka haraka, nikiwa natembea sasa huku kichwa kikiwa kina mawazo tele namna ya kuondoa rosto yangu. Nilisikia sauti ya kike kutoka nyuma yangu ikinipigia kelele. Nilisimama tu. Ndipo sasa nilipokutana na binti alikuwa anazipiga hatua kuja uelekeo ambapo nilikuwepo mimi. Kadri ambavyo alivyokuwa akinikaribia ndivyo ambavyo nilivyokuwa nikimfahamu. Alikuwa ni yule binti rafiki yake na mama Feti aliyekuwa amenikimbia awali mara baada ya kuwa na maswali yanamzidia. Nilisimama na kisha kumsubiria kwa hamu tu. Tayari kichwani mwangu nilikuwa nimeshaanza kumpigia mahesabu, na ukizingatia umbo lake lilikuwa ni kubwa lenye manyamanyama mengi mengi, basi ndio kabisa nilikuwa nazidi kuipasha rosto yangu kichwani mwangu. Akanifikia huyu msichana. Yaani kakangu hata sijui nianzie wapi, alizungumza vile huyu dada na huku alikuwa anajiumauma mwenyewe. Kivipi tena uanzie wapi kivipi? Samahani sana kakangu, naishi na nani nyumbani kwako? Nyumbani kwangu? Kwa nini umeniuliza hivyo? Da. Yani sijui hata nisemaje kaka yangu. Sema tu nakusikiliza. Mimi naishi nyumbani na baba yangu na mama yangu pamoja na ndugu zangu. Sasa mzee alikuwa amesafiri ndio amerudi usiku huu. Wala sikuwa nafahamu kabisa kama atarudi leo. Kwani ninavyomjua mzee wangu nimeamua niondoke tu kabisa nisirudi hadi siku ya pili hasira zake zitakapopoa. Sasa sina sehemu nyingine ya kujisitiri kakaangu, naomba unisaidie kwa usiku huu tu. Kesho asubuhi nitarejea nyumbani. Nilibaki nikiwa nimeganda tu nikiwa namtazama huyu dada.
Nilimtazama ili kusudi kuthaminisha kama alikuwa na shida hiyo kweli ama inawezekana alikuwa ni mwizi tu, maana hiyo ndio ilikuwa ni mara yangu ya kwanza kabisa kukutana na huyo binti hapa mtaani. Upo tayari kulala kitanda kimoja na mimi? Niko tayari kabisa kakaangu. Ninachohitaji tu ni kufika asubuhi basi. Mara baada ya kushauriana kwa kina sasa na halmashauri ya kichwa changu, ndipo nilikuja na uamuzi wa kukubali kumsaidia huyu dada. Nikarejea naye nyumbani kwangu. Basi usiku huo ndio uliozaa mazoea kati yangu mimi na huyo binti, na kwa namna ambavyo nilikuwa nimempelekea moto, ilikuwa ni nafasi nzuri kwake kuwa borisi wangu mzuri kabisa. Hata alivyomleta Mama Feti na mumewe kuja kupanga katika moja kati ya chumba katika nyumba yangu, mahusiano yetu yalizidi kuendelea zaidi. Bila shaka alizifikisha sifa zangu njema kwa huyo dada Mama Feti, na ndipo hata pale aliponiita nimwekee taa chumbani kwake, alikuwa amenitega kwa kuvaa kanga moja tu pekee ambayo hii ilikuwa imelowana maji kiasi cha kuifanya inasie katika mwili wake kabisa. Sikuremba ise, nilifanya kweli. Ndipo sasa mahusiano yetu yakaanzia hapo bila kujali kama alikuwa na mume. Mama Feti yeye nilipomuuliza sababu ya kumwacha mumewe na kunifuata mimi, hakunipatia jibu la uhakika. Lakini Mwanaidi yeye alisema kwamba mumewe huwa ampelekei moto mpaka mwisho wa safari, mara zote humwacha njiani tu. Huyo Mage yeye alikuwa ni mtondo mtondo sana huyo. Yaani walikuwa ni kati ya wale wanawake wanaopenda sana kuwa karibu na wenza wao. Tatizo lilikuja sasa, mumewe alikuwa ni mtu wa kusafiri safiri kiasi cha kufikia muda mwingi kumwacha mwenyewe. Basi nilizifungua meseji zile ambazo zilikuwa zikinifahamisha kwamba binti huyu asubuhi ya siku hiyo alikuwa ni mgeni wangu, nijiandae. Niliweka simu mfukoni na kisha nikachukua funguo na kuelekea nje ya chumba hicho. Niliufunga mlango huo na kuelekea sebuleni na kisha nikaziongoza hatua zangu kuelekea nje na kuufunga mlango wa geti. Nilishuka kibarazani na kisha kuanza kuzipiga hatua kuondoka. Ghafla nilikutana na Mwanaidi, akanizuia kwa mbele. Unaenda wapi Dick? Akaniachia swali hilo kwa sauti ambayo ilikuwa imetoka kwa staili ya kunong'ona hivi. Naelekea kijiweni, kwani vipi? Sasa mbona sijamaliza kuzungumza nilikuwa nataka kukuambia? Utaniambia tu hata baadaye. Nilizungumza vile na huku nilikuwa naitoa mikono yangu kutoka katika mikono yake ambayo hii alikuwa ameishikilia. Dick. Dick. Mwanaidi alikuwa anaita vile, lakini sikurudi nyuma. Niliendelea tu na safari yangu kuelekea huko ambako nilikuwa nakwenda. Hakika Mungu si atumani. Ile tunazama kwenye uchochoro ambao ulikuwa kutoka kwenye nyumba yangu, niligumia na uso kwa uso na mzee Mchunjugo. Ah, bwana Dickson, vipi bwana? Mapigo ya moyo wangu yalifanya pa. Nilishindwa kabisa hata nizungumzie kitu gani kwa mzee huyu. Badala yake nilibaki nikiwa namtazama tu. Maswali kibao yalipita ndani ya kichwa changu, nilikuwa najiuliza kwamba alikuwa ameniona nilipokuwa nazungumza na mke wake au la, lakini bado sikupata kabisa majibu. Naona ndo unarejea, eh? Nikajistukia niko narupuka tu na huko nilikuwa naendelea tu kumtumbulia mimacho. Eh bwana, ndo narejea, si kwema kabisa hapa nyumbani au? Yaani kwema kabisa. Haya sawa. Alizungumza vile na huko alikuwa anazipiga hatua kuelekea upande wa nyumbani. Alikuwa ananiacha na mimi nilikuwa naanza kuzipiga hatua kutokomea katika eneo hilo, na huku bado nilikuwa na hofu kubwa kweli kweli. Lakini kabla hata sijafika mbali nikasikia nikiwa naitwa. Ah, Bwana Dickson. Mapigo ya moyo wangu yalilipuka tena kabla ya kuamua kusimama. Niligeuka, nilimwona alikuwa anazipiga hatua kunifuata mzee huyo. Alikuwa ni mzee fulani ambaye alikuwa ni mtanashati wa mavazi. Alivalia suti yake ya kaunda yenye rangi ya maroon na huko begani alikuwa amepitisha mkoba wake wenye mkanda mmoja. Kichwani alikuwa amevalia kofia yake aina ya barakasha ya kufuma kwa mkono, na mara baada ya kuniita akanifikia. Bwana Dickson, bwana, nilikuwa na mazungumzo kidogo tu na wewe. Lakini nenda kwanza, nitakutafuta jioni. Alizungumza pale mzee huyu na huku alikuwa ananitumbulia macho yake usoni tu. Niliogopa kidogo na kubaki kimya tu kama niliyeloa maji ya mvua. Vipi baba, mbona unaonekana hauna raha tena? Ama mama yangu kakuudhi nini? Alizungumza pale kiutani na huku alikuwa anacheka. Nami nikaacha tabasamu la kichovu ambalo hili lilikuwa limebeba uoga na huku nilikuwa natikisa kichwa sambamba na kuzungumza. Au wala hapana kabisa. Haya basi sawa. Jioni basi tutaonana baba yangu. Aliondoka mzee huyo na kisha kuniacha mimi nikiwa bado tu nimesimama. Bado nilibaki na uoga katika moyo wangu. Sikutaka kuamini kabisa kama mzee huyu hakuwa ameisikia sauti ya mke wake alipokuwa akiniita.
Kitu kilichonifanya niwe njia panda nisielewe kama mzee huyu alikuwa amegundua kitu au la, ilikuwa ni kutokana na busara pamoja na usira wanaotumia watu wenye umri mkubwa katika kupeleleza mambo. Nilikuwa naamini kabisa kwamba mzee huyu lazima atakuwa amemsikia mke wake, sema busara zake ndizo zilizomfanya avunge tu. Hata swala la mzee huyu kuniambia kwamba alikuwa na mazungumzo na mimi nalo lilikuwa linaendelea kuumiza kichwa changu vile vile. Nilikuwa nafikiria ni kipi hasa alichokuwa amekusudia kuzungumza na mimi huyo mzee. Niliendelea tu kuganda pale pale mpaka mwisho wa siku niliamua kuondoka. Safari ngumu ya kuitafuta jinsia yangu inaendelea kama ifuatavyo. Hii ni sehemu ya kwanza na mimi naitwa Felix. Safari yangu ilikuwa ni kuelekea Yombo, maeneo ya Chama, kwa rafiki yangu ambaye huyu alikuwa anatambulika kwa jina la Mudi Guy. Huyu alikuwa ni rafiki yangu kweli kweli. Urafiki wetu ulianza tangu kwa mara ya kwanza kabisa tulipokutana shuleni Tosamaganga tulipokuwa tunasoma kidato cha tano. Historia ya urafiki wetu ilianza kama utani tu. Ubabe ulikuwa umetawala ndani yake. Nakumbuka siku hiyo kulikuwa na disco shuleni kwetu. Ilikuwa ni kati yetu na wanafunzi wa shule ya wasichana ya Iringa waliokuwa wameletwa kwa lengo la kutuondoshia wengi la kimasomo. Siku hiyo bahati ilikuwa ni kwangu. Nilifanikiwa kumsomesha manzi mkali na kufanikiwa kucheza naye. Kipindi nilipokuwa nikicheza naye sasa na kutukiwa karibu kabisa, ndipo alipotokea Mudi Guy na kisha kunisukuma kwa jaziba. Niligeuka na kisha kumtazama pia kwa jaziba vile vile. Kabla hata sijafahamu vyema sababu ya kunifanyia vile, akanipachika tena ngumi ya kifuani. Ndipo sasa yule binti akaingilia kati na kumzuia. Bwana Mudi, vipi, mbona unakuwa Mswahili kama hivyo? Jamani, hebu tulia basi, alizungumza pale yule binti na huko alikuwa anamzuia Mudi. Mudi akaonyesha jaziba. Ni wazi kabisa huyo binti alikuwa ni demu wake huyu. Basi mara baada ya binti kumpoza poza, Mudi akaelewa, akamchukua na kisha kukokotezana naye kuelekea nje. Nilibaki tu mwenyewe mle ndani nikiwa naanza kutafuta koloni jingine ambalo hili lilikuwa halina mtu. Na kesho yake Mudi sasa akanifuata na kuniomba msamaha kwa kilichotokea siku ile ya jana, akadai kwamba alikuwa ameonja kidogo tu. Hapo ndipo sasa urafiki wetu ulipoanzia. Japokuwa tulikuwa tunasoma mchepuo tofauti, lakini urafiki wetu uliendelea kipindi chote cha masomo, na hata mara baada ya kumaliza kidato cha sita bado urafiki wetu uliendelea tu. Na vile vile japo tulifanikiwa kwenda vyuo tofauti, lakini urafiki wetu bado uliendelea. Hata yeye ndiye aliyeniita jijini Dar es Salaam na kusababisha kuyasahau maisha kijijini kwetu huko Ninga mkoani Njombe nilipokuwa nimezaliwa. Japo ajira zilikuwa ni za taabu kweli kweli, lakini kupitia rafiki yangu huyu alinipatia michongo mbalimbali iliyonisababishia kuvisahau vyeti vyangu vya kitaaluma. Kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, michongo hiyo ilinifanikisha kumiliki kibanda changu ambacho hiki Mungu alijalia ndio hiki ambacho kilinipatia 200 200 kutoka kwa wapangaji ambao walikuwa wamepanga, ambao ndio hawa wake zao nilikuwa nikiwatembezea moto tu. Nilifanikiwa kufika Chama, na kwa bahati nzuri Mudi alikuwa tayari ameshafika kwenye ofisi yake ya kukodisha CD na kuongoza nyimbo. Hoya, vipi ni aje? Ah, mwamba, karibu sana bwana. Mudi ambaye alikuwa anafuta futa vifaa vyake ndani ya ofisi hiyo alizungumza vile na huku alikuwa analijenga tabasamu pana na huku alikuwa ananitumbulia macho yake tu. Nilitazama ndani ya ofisi hiyo na kisha kumpatia tano. Aise, hongera sana bwana. Hongera sana Diki. Sikuelewa kabisa hongera hiyo ilikuwa imetokana na nini, lakini kwa kuwa stori zetu mara nyingi zilikuwa zinahusu mabinti, basi niliwaza huenda hongera hiyo ndio ilipokuwa imeelekea. Niliketi chini tu. Vipi lakini wachumba wa jambo? Mudi akaniachia swali hilo na huku alikuwa ananitazama usoni. Tabasamu lake lilikuwa bado tu pana sambamba na kuendelea tu kufutafuta vifaa vyake pale ofisini tu. Ah, achana nao bwana. Wanataka wanipatie kesi tu hao. Kesi? Kesi kivipi tena? Unafikiri wanaume zao wakijua wataniacha salama kweli? Sasa kama wanashindwa kuwashughulikia wake zao wenyewe, watakujaje kukulaumu wewe? Acha tu aisee. Vipi lakini Asia alikucheki? Hapana bwana, kwani alikwambia kwamba atanicheki? Nilizishusha pumzi nje kwa nguvu. Huyu Asia nina historia yake ndefu kweli kweli. Siku moja wakati nikiwa ndani ya basi kwa mara yangu ya kwanza kabisa nikitokea Njombe kuja huko Dar es Salaam, nilipata bahati ya kuketi na binti pembeni yangu. Ni binti mrembo kweli kweli mwenye rangi asili ya Kiafrika. Alikuwa amevalia suruali ya jinsi iliyombana katika mwili wake vizuri na kufanya nyonga zake zionekane barabara kabisa. Juu alikuwa amevalia fulana nyeupe isiyokuwa na doa hata moja.
aliyokuwa amejiradia vyema ndani ya suruali hiyo ambayo ilikuwa na mbana. Hakuwa na kitambi wala matiti makubwa. Kichwani alikuwa na mzura kiasi cha kumfanya siku hiyo nisielewe kabisa kwamba alikuwa na nywele zake za asili ama zile ambazo anazovaa kutoka kichwani mwa marehemu wa kizungu. Miwani mipana iliyokuwa na vioo visivyokuwa na rangi ilinogesha mno uso wake wa mviringo kwa namna ambavyo yalikuwa yametulia katika macho yake. Mara baada ya kimya cha muda mrefu sasa tangu tupeane salamu, mimi ndio nilikuwa ni wa kwanza kabisa kuondoa ukimya huo. Samahani binti, hivyo naitwa nani? Kimya. Hakunipatia jibu lolote binti huyo. Ndipo hapo sasa nilipogundua kwamba alikuwa anavipitisha sauti katika masikio yake. Sikujua kabisa ni kipi alichokuwa anasikiliza kupitia vipitisha sauti hivyo, lakini bila shaka nilijua kwamba alikuwa anasikiliza muziki tu, maana kichwa chake ambacho uso wake alikuwa anautazamisha nje kupitia dirisha la upande ambao alikuwa amekaa hakuacha kabisa kuchezesha chezesha. Nikasogeza bega langu karibu na bega lake na kumgusisha kwa staili ya kumtingisha hivi. Aligeuza shingo yake upande ambao nilikuwepo mimi na kusababisha nyuso zetu zigongane. Abe, alizungumza pale na huku alikuwa na chuma kimoja cha vipitisha sauti katika sikio ambalo hili lilikuwa upande wangu. Nikaacha tabasamu kabla ya kuanza kuzungumza tu. Naona uko mbali mwenyewe. Hapana. Binti alizungumza pale na huku alikuwa anaacha tabasamu sambamba na kuondosha uso wake ambao huu alikuwa ameweka kimshangao huku nitazama mara baada ya kumgusa kule. Ulisema kwamba unaitwa nani vile? Na nani mimi? Nilitikisa kichwa kuitikia kwamba ndio nilikuwa namuuliza yeye, na kwa nilikuwa naendeleza tu tabasamu usoni mwangu nikiwa namtazama. Naitwa Asia. Wow. Jina zuri sana hilo. Unaelekea wapi Asia? Naelekea Da. Da kubwa bwana, sehemu gani? Naelekea Tandika. Na wewe je? Mimi naelekea Buza. Wow, kumbe ni majirani tu eh. Buza sehemu gani? Alizungumza pale na huku alikuwa anakiondoa kipitisha sauti kilichobaki upande wa pili, na kisha alinigeukia vyema tayari kwa kunisikiliza. Hata sijajua kabisa dadangu, ndio mara yangu ya kwanza kabisa naelekea Dar es Salaam. Oh, kuna mtu atakupokea eh? Ndio. Na okay, sawa. Wewe ni mwenyeji wa Dar es Salaam? Ya, mimi ndio nyumbani kabisa Dar es Salaam. Kwa hivyo napoishi wewe hadi kufika hapo Buza sio mbali eh? Inategemea sasa wewe utafikia Buza gani. Lakini kiufupi sio mbali tu, ni kiasi cha kutumia gari moja tu basi. Oh, kumbe. Basi kumbe nimeshapata mwenyeji tayari hapo. Asia aliachia kicheko fulani hivi kilichobeba ulaini ndani yake. Basi safari iliendelea tu na kustori hapa na pale pia zilikuwa zinaendelea kati yetu. Hata tulipofika Dar es Salaam pia ni yeye Asia ndiye aliyekuwa amenisaidia kuonana na Mudi mpaka hatua za mwisho kabisa. Mara baada ya kukutana na Mudi sasa Asia aliniaga. Sikutaka kumpoteza bure bure tu. Ndipo sasa nilipoomba namba zake kwa ajili ya mawasiliano. Akanipatia nambari zake na ndipo hapo sasa ukaribu wetu ulivyoanza mpaka kufikia hatua ya kuwa wapenzi kabisa. Na ndiye yeye aliponipatia ushauri wa kuweka pesa mpaka niliponunua nyumba yangu mwenyewe na kuachana kabisa na kero ya kupanga. Mara baada ya kushusha pumzi zile sasa nikageuza uso wangu na kumtazama Mudi ambaye huyu sasa alikuwa amesitisha kazi yake akiwa anasubiria jibu la swali ambalo alikuwa ameniachia. Niliachia msonyo fulani uliobeba uchovu kabla ya kuanza kuzungumza. Juzi bwana, nilikosana na Asia mshikaji wangu. Kwa nini tena? Alifumania meseji za Mwajuma akiwa anasifia dudu yangu. Mwajuma? Mwajuma ndio yupi tena huyo? Si mke wa yule mzee pale nyumbani kwangu aliyepanga pale? Mudi aliachia mguno na huku alikuwa ameketi kwenye benchi karibu na pale ambapo nilikuwa nimeketi mimi. Na wewe sasa ilikuwaje tena ukaruhusu aone meseji za mwenzake? Kwa nini haukufuta sasa hizo meseji? Bwana we, ndio kile cha siku ya kufa nyani miti yote wanateleza. Yaani hata sijui ilikuwaje mshikaji wangu. Du. Lakini usijali sana. Manzi anakupenda sana yule, ataisha tu. Aisee, naomba sana iwe hivyo. Itakuwa hivyo tu, wala usijali. Na hakikisha kabla hujaondoka basi muwe mshayaweka sawa sawa. Niliinamisha tu kichwa changu chini wakati muda akiwa anazungumzia maneno hayo, lakini neno kabla hujaondoka basi muwe mshayaweka sawa lilibaki tu linagonga kichwani mwangu. Ndipo sasa niligeuza uso wangu kumtazama tayari kwa kumtupia swali. Kuondoka kwenda wapi tena babu? Hi. Kwani hujaona PDF ya serikali wewe?
Nilibaki nikiwa nimeduaa tu nikiwa najaribu kuitafakari kauli yake hiyo Bwana Mudi. Lakini kabla sijaipatia maana, mara nikapokea mtetemo wa simu yangu niliyokuwa nimeiweka mfukoni na ilikuwa inaita. Niliingiza mkono wangu ndani ya mfuko huo uliokuwa na simu hiyo ndani yake. Nilitoa na kisha kuisogeza karibu kabisa na uso wangu. M3 ndio jina la namba iliyokuwa inaita katika simu yangu hiyo ambayo ilikuwa bado ikiita mkononi mwangu muda ule. Badala ya kuipokea simu ile, niliunyanyua uso wangu na kisha kumtazama Mudi, naye kanitupia swali tu. Vipi nani? Mage huyo. Mage ndo yupi tena huyo? Si yule demu ule sister du, sister du hivi aliyepanga pale nyumbani na mumewe sharubaru fulani hivi? Aha, ndio, nishampata huyo. Lakini pale mwanangu anakojua pazuri pale, acha mambo yako bwana. Kweli kabisa mwanangu nakwambia, hebu mpokele kwanza basi. Anazikuwa tu huyo demu bwana, analeta uruba wakati mimi ni mtu wa kutandika na kuondoka tu mbadala wa mumewe. Nilizungumza pale na huko nilikuwa napokea simu hiyo, niliweka sauti ya nje kabisa loudspeaker na kuanza kuzungumza. Halo, uko wapi jamani Diki? Mbona unanitesa we mkaka jamani? Kosa langu mimi ni nini hasa? Ama kukuvulia nguo zangu ndio kosa langu? Alianza kukulalamika vile. Mudi aliyekuwa makini kusikiliza pembeni yangu, nilimwona alikuwa anazuia kicheko mara baada ya maneno hayo kutoka kwa Mage. Kwa nini tena jamani? Si nimekuja hapa kwako sikuoni, na wakati nimekwambia kabisa na shida na wewe. Kwani meseji zangu haujaziona jamani? Lakini hakuna cha lakini Diki, mimi mwenzako niko taabani na dawa yangu ni wewe. Mudi alionyesha mshangao fulani mara baada ya kauli hiyo, na huku alikuwa anazuia kicheko ambacho kilikuwa kinamsumbua. Sawa, lakini kwa hapo nyumbani jao bwana. Kwa hivyo sasa unasemaje? Tu cancel tu bwana. Kwanza wewe ni mke wa mtu, tambua hilo. Unasemaje wewe? Alizungumza pale Mage kwa sauti ya ukali kidogo. Yaani mimi univue nguo zangu nichezee vile ambavyo nataka, alafu kirahisi rahisi hivi eti tu cancel? Alizungumza pale Mage na huku alikuwa anaziba na pua yake kabla ya kufuatia na msonyo. Hapa hakuna cha kukanseli wala nini, nakwambia kabisa Dick. Nilikata simu ile. Du. Yo mwanangu sasa jao hiyo. Mudi alizungumza pale mara baada ya mimi kukata simu ile kabla ya maongezi kuisha. Na ni jao kweli kweli mwanangu. Lakini niachie mimi. Huu mchezo nitaucheza mimi mwenyewe. Ehe. Ulikuwa unasema kwamba serikali imefanyaje? Babu umeshakulia kwenye hizi ajira za mabwana shamba hizi zilizotangazwa na serikali. Ajira gani tena hizo Mudi? Mbona majina walishatoa na watu walisharipoti tayari, mimi sijaliona. Mwisho si ilikuwa ni wiki iliyopita? Ndio. Sasa mara baada ya wengine kushindwa kuripoti ilivyofika siku ya mwisho, ndio hao sasa wakatoa majina mengine kwa ajili ya kujazia nafasi za wale ambao hawajaripoti. Sema haki ya Mungu Mudi. Nilizungumza pale na huko nilikuwa nafurahia kweli kweli. Haki ya Mungu tena nakwambia Diki. Mpenzi msikilizaji, ni kweli kabisa nafasi hiyo ya ajira nilikuwa nimeiomba ndio, lakini mara baada ya kutolewa majina kwa mara yangu ya kwanza la kwangu halikuwepo. Kwa hivyo kusikia taarifa hiyo nilijikuta nilikuwa napatwa na furaha isiyokuwa na kawaida. Hii inaitwa safari ngumu ya kuitafuta jinsia yangu. Hii maana yake ni kwamba Bwana Diki hana jinsia, ama alikuwa nayo na akanyang'anywa, na kama alinyang'anywa ilikuwa ni kwa sababu gani? Na tunaona kabisa jamaa anapenda kweli kweli vitumbua huyu. Mimi naitwa Felix, tukutane katika sehemu ya pili.